Tuliokuwa kwenye mkutano ama ambao tulifuatilia kwenye online TV ya KM, tumeona kwamba mgeni rasmi ameelezea vitu vingi sana sana, amesisitiza kuziishi na kuzihifadhi hizi mila na desturi za Mnyakyusa, hasa kwa sababu leo ni kwa ajili ya utamaduni wa Mnyakyusa. Tunashindwa kuzungumzia vitu vingine sana kwa sababu hii ni kwa ajili ya Mnyakyusa tu, lakini viko vitu vingi vizuri ambavyo aidha vimesahaulika ama havipo. Vipo vitu ambavyo wengine hatuvijui, watoto wetu, wajukuu wetu hawatovijua, lakini kama tutaviishi na kuvirithisha kwao, itakuwa ni rahisi zaidi kufanya yale mazuri yote ama zile tabia nyingi za Kinyakyusa. Huko mtaani wanasema Wanyakyusa ni watu wenye heshima sana. Yale magoti sasa hivi yako wapi? Hayapo. Kwa hiyo tunalitumia tamasha hili pia kufanya watu wajue yale magoti yetu jamani bado yapo, na tutaanza kujifunza sisi ambao hatuna, tutayaanza. Lakini ule unyenyekevu zaidi ya watu wanasema Wanyakyusa ni watu wa upendo sana. Ndio maana unakuta hata huko mitandaoni watu wanasema kama hauna Mnyakyusa rafiki, aisee wewe hauna rafiki. Kwa hiyo basi ni wakati wetu sasa kurudisha kile ambacho kilipotea ama kile ambacho labda tulikuwa kwa sababu moja ama nyingine ya teknolojia tulikiona hakifai na kinafaa, basi tuje tujifunze na tuanze kukienzi pamoja kwa ajili ya kuijenga nchi ambayo ile tunayoitamani iwe.